TBC, Dodoma.
Na sasa tujiunge na mwandishi wetu Paul Alphonse ambaye anaangazia maisha ya spika mstaafu na waziri mwandamizi katika wizara mbalimbali Samuel Sitta.
Wengine wananikejeli, wanasema kwa shughuli hii inaonyesha sifai urais.
Samuel John Sitta alizaliwa Disemba 18 mwaka 1942 wilayani Urambo mkoani Tabora na alisoma shule ya msingi Urambo kati ya mwaka 1950 hadi 1953. Kisha aliendelea na masomo ya middle school katika shule ya Sikonge mwaka 1954 hadi 1957. Kati ya mwaka 1958 hadi 1963 alisoma kidato cha 5 na 6 katika sekondari ya wavulana ya Tabora. Mwaka 1964 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya sheria na kuhitimu mwaka 1971. Sitta amekuwa kiongozi wa juu wa CCM na serikali akiwa mbunge, mkuu wa mkoa na waziri katika nyakati tofauti. Aligombea na kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la Tanzania na licha ya changamoto nyingi alifanikiwa kuliongoza bunge la tisa kwa mafanikio makubwa kati ya mwaka 2005 na 2010. Katika baraza la mawaziri la mwaka 2010, Sitta aliteuliwa kwa waziri na baadaye mwaka 2014 aliongoza bunge la katiba. Mwaka 2015 alikuwa ni miongoni mwa wanachama wa CCM waliochukua fomu ya kuomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais.
Mimi Samuel John Sitta niliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa bunge maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sehemu ya maisha ya spika mstaafu Samuel Sitta kama ilivyoelezwa na mwandishi wetu Paul Alphonse.